Naam, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimefanikiwa kufika nchini Tunisia muda mchache kutoka sasa hivi, na wamefanikiwa kufika huko tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir kutoka nchini humo Tunisia, ambapo tayari wamefika katika mji mkuu wa Tunisia ambao unafahamika kwa jina la Tunisi, ambapo wataishia jijini hapo Tunis, kisha wataanza na mazoezi ya gym kwa ajili ya kurudisha mili katika hali ile ya usalama kweli kweli, ili kuona namna gani mambo yanakaa vizuri. Lakini ukiachana na mazoezi hayo ambayo watayafanya leo hoteli ambayo wamefikia, kwa sababu hoteli ambayo wanafikia ni ya hadhi ya nyota 5 ambazo zinakuwa na sehemu ya kufanyia mazoezi kwa maana ya gym, sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi kwa kikosi cha Yanga. Hivyo Yanga wanatarajiwa kufanya mazoezi ya gym kisha watapumzika, lakini baada ya hapo kesho asubuhi wataanza na program nyingine kwa ajili ya kuweza kuendelea na mazoezi yale tayari ndani ya uwanja, ambapo wakiwa hapo Yanga wanatarajiwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao uko karibu na hoteli yao, ambao ni uwanja unaotumika katika michezo ya ligi daraja la kwanza, ambapo ni viwanja ambapo pia hutumika na timu nyingine ambazo zinacheza ligi kuu huko nchini Tunisia. Lakini kama unavyofahamu Yanga wanacheza katika uwanja wa Rades, Olympic de Rades, ambao uwanja huo Yanga waliweza kuwaondoa klabu Africain kwa bao 1-0 waliofungwa na Aziz Ki. Lakini siku moja kabla ya mchezo Yanga watapata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Olympic Rades, ambapo watafanya mazoezi kisha siku inayofuata watakuja kucheza mechi yao. Ikumbukwe sheria za CAF zinasema hivyo kwamba siku moja kabla ya mchezo basi timu ya ugenini inatarajiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi yenyewe husika. Hivyo Yanga watafanya mazoezi katika uwanja huo ambao wanautumia Jumamosi na mchezo utakuwa Jumapili. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga pia kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi leo hii amefanikiwa kuwatizama US Monastir wakicheza mchezo wao wa ligi kuu ya Tunisia, ambapo kocha Nasreddine Nabi alitumia mchezo huo kwenda kuwachunguza wapinzani wake, ambapo wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mpaka mapumziko walikuwa wanaongoza kwa mabao 2-0 US Monastir. Hivyo Nasreddine Nabi amepata nafasi nzuri ya kuwatizama na kuwachunguza wapinzani wake kama ambavyo wapinzani wao au US Monastir wanavyopata raha kuangalia Yanga au wanavyowachunguza Yanga kiwepesi kupitia Azam TV. Kumbuka ligi ya Tunisia kuonekana inakuwa ni ngumu, hivyo kocha Nasreddine Nabi imembidi aweze kusafiri mpaka nchini Tunisia kwa ajili ya kwenda kuwachunguza. Nabi amewatizama katika michezo miwili. Mchezo wa kwanza US Monastir waliweza kufungwa bao 1-0 wakiwa nyumbani. Mchezo wa pili wakiwa nyumbani wa ligi kuu ya Tunisia wameweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili mpaka kipindi cha kwanza. Hivyo Nabi dakika 180 amewashuhudia US Monastir, hivyo kuna kitu tayari atakuwa ameshakigundua tayari kuelekea katika mchezo huo. Yanga malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanavuka kuelekea hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo lazima aweze kupambana kuhakikisha kwamba hivyo lazima ahakikishe kwamba anaweza kuibuka na ushindi au kupata matokeo mazuri ya sare huko ugenini, kwa kuwa wakipoteza mchezo wa kwanza inakuwa ni ngumu, kwa kuwa mchezo wa pili Yanga pia wanatakiwa kucheza na TP Mazembe, jambo ambalo linaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba mchezo dhidi ya TP Mazembe, japokuwa Yanga wako nyumbani, lakini utakuwa ni mchezo mgumu, kwa kuwa TP Mazembe wanawafahamu wachezaji wengi sana wa Yanga ambao wengi ni Wakongo. Ikumbuke kina Juma Shabani, Jesus Duka Peli Morocco, Yani Kibangara Litombo, Joyce Romarisa Mutamba, Ratui Sira, Ruizen Kisinda, bila kumsahau Fiston Kalala Mayele. Wachezaji wote hawa ni raia wa Kongo ambao wameshacheza michezo mingi huko DR Congo, wakati Mazembe wanacheza na AS Vita wameshakutana. Kwa hiyo wachezaji wengi wanafahamiana. Kwa hiyo mchezo kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga ni mchezo ambao Yanga wako nyumbani, lakini bado TP Mazembe Tanzania kama ni kwao vile, kwa kuwa wamecheza michezo mingi wakiwa hapa Tanzania, wanafahamu uwanja wa Taifa, sio wageni. Kwa hiyo wanaifahamu vizuri Yanga. Hivyo Yanga wanatakiwa kuwa makini na kuchanga karata zao za mchezo huu hii miwili, wa kwanza dhidi ya US Monastir, lakini pia na mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe. Yanga wakishindwa kuwa makini wanaweza kujikuta wanapoteza pointi zote na kujikuta wakiwa na hali ngumu zaidi kwenye kundi la michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Yanga pia wamesafiri na Abutwalib Mshery ambaye yeye licha ya kwenda huko yeye haendi kwa ajili ya kucheza mechi bali ameenda kwa ajili ya kutibiwa. Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Musonda ni baadhi ya wachezaji ambao wanampa jeuri kocha Nasreddine Nabi kukisuka kikosi chake vizuri na kuweza kuchanga karata zake kuelekea katika mchezo huo, kwa kuwa anaamini wachezaji hao wana uwezo mkubwa wa kumpa matokeo mazuri yatakayopelekea Yanga kuibuka na ushindi au kupata matokeo mazuri ambayo yataifanya Yanga kusalia katika nafasi nzuri. Kumbukwe Simba wapinzani au watani wa jadi wa Yanga wao wanatarajiwa kuondoka usiku wa leo kwa maana ya saa 11 alfajiri. Kwa hiyo itakuwa ni Alhamisi ya alfajiri Alhamisi. Kwa hiyo wao wanaelekea nchini Guinea ambapo wanapitia Ethiopia kisha wanapanda ndege kucheza na Horoya ya nchini Guinea. Kwa hiyo kila laheri wawakilishi wa Tanzania, kila laheri Yanga katika mchezo wenu na kila laheri Simba katika mchezo wenu dhidi ya Horoya.